Naam, tunatumai kuwa haki itaweza kutendeka. Sasa tuelekee kule Sudan ambapo kufikia hivi sasa serikali ya Kenya imezindua kituo cha kushirikisha shughuli ya kuwahamasisha ama kuwahamisha raia waliokwama nchini Sudan. Kituo hicho kitakuwa na kamati maalum kuhusu Sudan itakayoshirikishwa na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni. Wakati huo huo, serikali za Kenya na Canada zinashirikiana kuwaondoa raia wao nchini Sudan. Haya yanajiri huku wizara hiyo ikidokeza kuwa kuna takriban Wakenya 3,000 nchini humo.
Kupitia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter, Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni inasema hatua hiyo imechochewa na kuzorota kwa hali ya usalama nchini Sudan. Wakenya waliokwama nchini humo wameshauriwa kuwasiliana na afisi ya ubalozi wa Kenya jijini Khartoum au kutuma ujumbe majina yao, nambari za pasipoti na mahali waliko kwa nambari 24990 019 4854 au 254 114 757 002. Mwishoni mwa juma hili nchi kadhaa zimekuwa zikiwaondoa raia wao nchini humo. Hapo jana jumla ya mabalozi 150 na familia zao waliondolewa Sudan na kusafirishwa kwa ndege. Wengi wao walikuwa raia wa mataifa ya Ghuba, Misri, Pakistan na Canada. Raia wa Marekani na mabalozi wa Uingereza pamoja na familia zao tayari wamekwisha ondolewa nchini humo hii leo. Hata hivyo, duru za kukatizwa kwa huduma za intaneti zimezua wasiwasi ya kutatiza shughuli hiyo ya kuwaondoa raia wa nchi za kigeni waliokwama jijini Khartoum na miji mingine. Shinikizo la kimataifa kwa viongozi wa kijeshi kuheshimu usitishaji wa mapigano hayo uliotangazwa ili kufanikisha kuondolewa kwa maelfu ya raia wa nchi za kigeni nchini humo bado unaendelea. Mashirika ya kibinadamu yanasema vituo vya matibabu vimelemazwa nchini Sudan. Hospitali nyingi zimeathirika kutokana na rabsha hiyo na zile zinazofanya kazi hususan karibu na mji mkuu Khartoum zimeathirika pakubwa. Mapigano yalianza tarehe 15 mwezi Aprili. Tangu wakati huo takriban watu 400 wameuawa huku wengine 3,500 wakijeruhiwa. Zainab Said, Darubini Wikendi.